Building Bridges Initiative rally, with the Deputy President's allies vowing to attend and ODM alongside Jubilee's Kieleweke wing setting conditions for their attendance. KTN News' Tobias Chanji now joins us from Mombasa with an update of the acrimony already being witnessed just hours to the BBI meeting. Tobias, good afternoon. Bring us up to date the very latest. We understand there's been quite a bit of fracas in the region.
A very good afternoon, Michelle. As you've rightly put it, we had some fracas a while ago where two members of parliament, that is Aisha Jumwa, the member of parliament for Malindi, and also Mohamed Ali, that's the member of parliament for Nyali, wanted to address the media, but they were attacked by goons who were pelting stones during that media briefing. But after the media briefing, they had vowed that they'll attend tomorrow's meeting and later joined other members of parliament at Wild Waters Conference Park. That's where we were for the meeting that had started around 10 a.m. today, led by the ODM's party leader, Raila Odinga, several other governors, actually 5 governors from the Coast region, senators, members of parliament, MCAs, and a group of delegation, 15 delegates per ward in the entire of the 6 coastal counties. So much is happening, and actually, even as we're speaking as of now, the venue for the rally has also been changed from Tononoka Grounds to Mama Ngina Drive-In, as insisting that at Tononoka, the ground for Tononoka is small and not be viable for the expected larger crowd that will be milling over come tomorrow. But now with me, a section of members of parliament from the entire representation of the entire coast region to maybe just tell us what happened in the meeting, because as you understand, it was a closed door meeting, but they've gone for lunch. Then later on, they'll be coming to pass the resolutions and also address the media. Karibu katika mahojiano yetu mheshimiwa, labda tuelezee ni mambo yapi ambayo mlikuwa mnajadili huko ndani na mmesikizana vipi?
Jambo ambalo kwamba lilikuwa linaangaziwa au kusisitizwa ni kwamba swala hili ambalo tunalojadili la BBI ni swala ambalo kwamba tunatakana kuliangalia katika ule umuhimu wa lengo lake, wala si kisiasa. Na mambo ambayo yanatakana kujadiliwa haswa ni mambo gani katika hii ripoti ya BBI ambayo mpwani angetaka yaangaziwe, kama ni masuala ya ajira, kama ni masuala ya kilimo, kama ni masuala ya mashamba, ardhi, haya tungetaka yaangaziwe kivipi? Na je, katika ile ripoti yenye iko ambayo iko tayari imeangazia kivipi, ili wakati tukishamaliza mpwani ajikute ya kwamba yeye ametambuliwa katika ile ripoti ya mwisho ambayo iko pale. So hisia tofauti tofauti za kisiasa zimeombwa zikae kando. Hata kama wewe ni mtu wa tangatanga, wewe ni mtu akieleweke, sahihi wewe ni ujitambue kama mpwani kwa faida ya kizazi ambacho kiko sahihi na hata kizazi ambacho kitakuja baadaye kiweze kuona umuhimu wa ripoti hii ambayo tumeizungumza leo.
Shukrani kabisa. Labda tuongee na mheshimiwa hapa, labda tu kwa mtazamaji, labda tuanze na majina yako, tukisha tuelezee kwa muktasari. Tumeona mori za watu zikianza kupanda, munkari iko juu sana, labda kesho itakuwaje?
Asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Teddy Mwambire, ni mjumbe wa Ganze kule kaunti ya Kilifi. Leo tuko hapa kama mjuavyo, kihistoria, katiba ya kwanza ya iliyoleta uhuru Kenya ilikuwa na mengi zaidi yaliyokuwa yanatoka hapa pwani, kama masuala ya majimbo na masuala mengineyo, na vile mwelekeo ulikuwa kwa masuala ya mashamba na masuala ya utawala kwa pamoja. Mengi yalikuwa yanatoka hapa pwani mpaka mwaka wa 1966 ambao mambo mengi yalinyanyuliwa na ikatuacha kuwa hatuna chochote. Na baadaye nafikiri tulipokuwa tunasukumana kwa kutafuta katiba iangaliwe upya katiba yote, tulijaribu kwenda mbio, ndo tukaenda kule Bomas, tukarudi hapa Kilifi, na baadaye watu wakaenda kule Nakuru.
Na kwa kifupi tukizungumzia yale ambayo yametokea leo na kwa sababu ya muda, labda tukizungumzia haya ya leo, mko tayari kuwapokea wenzenu wengine wa Tangatanga?
Nataka kuelezea vile ambavyo tunataka kuifanya. Ndio. Sasa baada ya kuwa mambo haya yote yamefanyika, tukapata vitu vichache ambavyo tulikuwa tunataka. Tumepatiwa fursa kama wapwani kuhakikisha kwamba yale mambo yetu pia yanaangaliwa. Hii ndio sababu umeona kwamba zile nyenzo zetu za kisiasa, za kibiashara, tofauti zote ambazo zimekuwepo tumeziweka kando. Tuko hapa kuongea kuhusu pwani kwanza, yale mengine baadaye. Tunataka tuhakikishe kama viongozi wa pwani na watu wa pwani, yale mambo yetu yananukuliwa kikamilifu katika Katiba ambayo inakuja. Ndio sababu tuko hapa sote na tumetoa kila kitu ambacho kingetusumbua ama kingetuzuia tusiwe hapa.
Naam, shukrani kabisa. Labda tuongee na naibu gavana wa kaunti ya Kilifi pia tu, labda tu kwa muhtasari kwa dakika moja tu tuelezee yale ambayo yameibuka, na je, tunaona tofauti tayari zikijitokeza kwa viongozi wa Pwani?
Mimi furaha yangu kwanza, majina yangu naitwa Engineer Gideon Saburi, naibu wa gavana wa Kilifi. Furaha yangu kubwa kabisa katika siku hii ya leo ni vile ambavyo tumekuja pamoja viongozi wote wa Pwani katika hii jumuiya tunavyoita jumuiya ya kaunti za Pwani, na tunazungumza lengo moja ya kwamba tushikane pamoja, tukubaliane kwamba tuwe na masuala yale ambayo yanatutatiza hapa Pwani tuweze kuyazingatia na tuhakikishe kwamba yameingizwa kwa ripoti ya BBI. Yale ambayo katika BBI tunaona yana upungufu tutayazungumza na pia tuseme kwamba yaweze kuangaziwa, lakini haswa tunataka yale yetu ya Pwani yawe yataangaziwa. Na niko na mwenzangu hapa, ndugu yangu kutoka Rabai.
Labda kwa dakika moja, sekunde 30.
Kwa dakika moja mimi nataka kusema hivi kwamba mtoto tunayemsherehekea hapa ana wazazi. Mtoto huyu amezaliwa na handshake. Handshake ni ya watu wawili. Mimi naomba wale wenzangu lazima wawe na heshima. Hatuwezi kuwalazimisha kupenda wazazi wa mtoto huyu, lakini kama wanampenda mtoto wapende na wazazi, wawaheshimu. Sisi tunaomba tu wawe na heshima kwa Raila, wawe na heshima kwa Uhuru. Hayo tu.
Shukran kabisa. Those are sentiments from members of parliament from Coast region just concerning this matter of the BBI and the meeting that is coming up tomorrow. And as I said, the meeting will be happening at Mama Ngina Beachfront and not Tononoka Grounds as it had earlier on been communicated to us. Back to you in the studio.
Thanks. That is Tobias Chanji live for us from Mombasa. We also understand that we received reports.